Haleluya, Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Tena ni Mama Fifi mweko mbele zenu. Siku ya leo tena nakuja tena tukumbushane maneno ya Mungu pamoja. Maneno ya Mungu ni chakula chetu cha uzima. Haleluya. Maneno ya Mungu ni mkate wa uzima. Tunapaswa kuwa nakula chakula ya Mungu, tukule chakula ya Mungu wapendwa, tuchangie neno la Mungu pamoja. Na neno ambalo tunaenda kuchangia siku ya leo ni neno ambalo linasema ya kwamba tutubu, Bwana Yesu uko kumulango. Bwana Yesu uko kumulango. Hatutaongelea habari za kubarikiwa hapa, hatutaongelea habari za kusukula nyota, hatutaongelea habari za kubarikiwa. Tuko naongelea habari za kutubu, watu ya Mungu. Maandiko yanaendelea kutuambia tutubu, Bwana Yesu anarudi. Hatuna tena muda mrefu hapa kwa hii dunia, watu ya Mungu. Hatuna tena muda mrefu. Dalili zote zilishaonekana. Bana tuambia kila mahali watu wote watubu, kila mahali kila mtu atubu, wakubwa kwa wadogo watubu. Bwana Yesu anarudi. Tusifananishwe kama vile wale watu wa wakati wa Nuhu ambao walikuwa wanaambiliwa watubu wanadharau, walikuwa wanaambiliwa watubu waingie msafina wanakatala, wanadharau, wanamdharau Nuhu. Na sie leo hiki kitu kimetufikia. Bako natuambia tutubu, maujumbe ziko zinatoka, wanatuambia tutubu. Kila mtu atengeneze maisha yake. Kama ulikuwa Mkristo ya mizaa, utoke Mkristo wa mizaa. Kama ulikuwa Mkristo ya kimwili, utoka Mkristo ya kimwili, ingia Mkristo ya kweli. Utengeneza maisha yako mpendwa. Bwana Yesu anarudi. Toka kwa Mkristo ya mizaa, toka Mkristo ya mizaa, mtu wa Mungu. Haleluya. Bana tuambia kila mahali kila mtu atubu. Bwana Yesu uko na kuchunga we na mie. Kuko mahali kwenye hatu yatengeneza, kuko mahali kwenye hatu yatubu. Tutengeneze maisha yetu, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Neno ambalo tunaenda kuongea ni kwa ajili ya kusema tuwe watakatifu kama vile Mungu wetu alivyo mtakatifu. Bwana Yesu anasema tuwe watakatifu gisi yeye alivyo mtakatifu, na tutubu dhambi zetu. Kila mmoja atengeneze maisha yake. Kuna msemo ambao watu wanazoeaka kusema, oh, hakuna mtakatifu hapa chini ya jua, hakuna mtakatifu hapa chini ya jua. Ndiyo, inaweza kuwa ni kweli, lakini inaweza kuwa ni bongo. Watakatifu wako. Maana mtakatifu ni kusema nini? Mtakatifu ni ule mtu mwenye yeye alishakatubu dhambi zake zote, alafu anaishi kwa kujilinda. Unaishi kwa kujilinda, mtu wa Mungu. Unaishi kwa kujilinda. Manake we maisha yako yote unakuwa mtu wa kujilinda, mtu wa kujiepusha. Ukifika fasi kwenye bako wanasengenya, unajilinda. Ukifika fasi kwenye bako nasema bongo, unajilinda. Na kama ulianguka mkabongo ama ulianguka mkusengenya, mpendwa, hapo hapo bila kutoka hapo unaanza kujutia ile dhambi yenye ulifanya. Unaanza kujutia, unaanza kutubu, mpendwa. Bale njo batakatifu. Biblia inatuambia aseme mkitabu cha Zaburi, Biblia inatuambia watakatifu walioko duniani njo wenye Mungu anapendezwa kanao. Mungu alijua kama hapa kudunia kuko watakatifu. Mungu alijua kama kudunia kuko watakatifu. Njo maana mimi naoneshaka batu kama mwai Bukristo yetu, mwai jina yetu ya Bakristo, tuko kama Bakristo ba aina mbili. Kuko Mkristo wa kiroho na Mkristo wa kimwili. Mkristo wa kiroho ni ule mtu mwenye iko najilinda kila siku, iko najiepusha na dhambi, iko natengeneza maisha yake kila siku. Kama alianguka mzambi anaitubu pale pale, anaijutia ile dhambi. Anaishi maisha kujilinda, anaishi maisha kujilinda, iko najilinda, iko najiepusha na dhambi. Lakini na ule mwingine, wewe uko Mkristo, unaendaka mkanisa, ulishaka muamini Yesu Kristo, lakini haogopake dhambi. We kama ni bongo unasema tu bongo, kama ni kusengenya unaikala unaanza sengenya, unafika kwa watu uko wanateta na unaanza tetana, kama ni kitu kia watu unakutana kitu kia watu kinaanguka munjia, we ule pale unakikamata, mbona hiki kitu hakina mwenye nake, unakamata. Na unuko Mkristo ulishaka batiziwa na unaendaka mkanisa na unaombaka Mungu, mtu wa Mungu. Pale ile Ukristo tuko, ile Ukristo uko tofauti. Wakati we mwenyewe hauko naogopa dhambi, unafika fasi ya kusengenya wenye bako na sengenya na unaanza sengenya. Unafika fasi kwenye bako wanateta na unaanza teta. Unakutana kitu kia watu mnjio unakikamata unachukua unaenda. Hauna hata dhamiri, hauna hata, hausikia hata moyo wako dhamiri zako zinakushitaki. Na ule mtu mwenye kuna jiepusha, ule mtu mwenye kuna jilinda, anajiepusha kusengenya, anajiepusha kusema bongo, anajiepusha kuchukua kitu kia watu. Hamwezi kuwa sawa sawa, ndugu yangu mpendwa. Na ndio maana Bwana Yesu akasema, aseme patakatifu penye biko kudunia, njoo penye mimi napendezaka nabo.
Msikuwe mnasema aseme hapa kudunia hakuna mtakatifu. Nyie manake mnaona nyinyi mtendaka mbinguni na migulu. Hakuna mtu matendaka mbinguni na migulu, mtoto wa Mungu. Kila mtu mbinguni ni kuitumikia, mbinguni ni kuitafuta. Nini nazoea pana mfano mimi nasema batu gisi tulikuwa natafuta Ulaya, tulikuwa tunaendaka kwa mabiro, tuko tunatafuta tukuye Ulaya tukuye na mbinguni ni vile mpendwa. Mbinguni hakuna kulala, ni kuitumikia. Ni kuitumikia, ni kufanya mapenzi ya Mungu, ni kusoma neno la Mungu. Tunajua Mungu nini ndio anampendezaka, nini yenye Mungu anapendaka tufanye mwa hii dunia. Njo vile mbinguni habari za Ukristo ziko. Hautaingia tu mkanisa, oh juu tumie nishaka batiziwa, oh juu tumie mimi naimbaka, oh juu tumie niko mama pastere, mie niko mama evangeliste, mie niko mama mkurugenzi mkanisa, mie nishaka maliza, mie ndaendaka tu mbinguni, parapande kalia tu ndaenda mbinguni. Hapana mpendwa, mbinguni hauwezi itumikia aseme juu mimi natowaka sana njo ndaenda mbinguni, juu mimi naombaka sana njo ndaenda mbinguni, juu mimi natowaka sana njo ndaenda mbinguni, juu mimi nasaidiaka mayatima na wajane njo ndaenda mbinguni. Mbinguni kuitumikia ni kuishi ile maisha ya kujilinda, ile maisha ya utakatifu, ile maisha ya kuepuka dhambi, maisha ya kujiepusha na masengenyo, unajiepusha na lutetano, unajiepusha na bwizi, unajiepusha na hasira, unajiepusha na chuki, unajiepusha na bule mazambi zambi wote, unajiepusha na kila uchafu yote mwa hii dunia, unaishi maisha matakatifu. Bwana Yesu angelijua kama kudunia kuna watakatifu, hangelisema kile neno, mtu wa Mungu. Manake aliona kama kudunia kuko watakatifu. Haleluya. Ndugu yangu mpendwa, na we fanya nguvu yote ndugu yangu, fanya nguvu yote na we ujikaze na wewe uishi ile maisha matakatifu. Haleluya. Tusome kwanza hapa kwa kitabu cha Waebrania. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Waebrania 12 kusoma 10 na hapa kwa 14.
Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu,
Aseme tafuteni kuwa na bidii, tafuteni amani na watu wote na utakatifu. Haleluya.
ambao bila kuwa nao hakuna mtu atakayemwona Bwana.
Mwenye hana ile utakatifu hakuna mtu atamuona Bwana. Ndugu yangu mpendwa, siwaza aseme wewe utaishi tu maisha tu yenye unapenda we peke, mastarehe uko unafanya mastarehe si unataka, uko unafanya kila kitu kenye unajisikia, kisha seme wewe utaingia mbinguni, mtu wa Mungu. Na kuna msemo mwingine yenye watu wanazoea kasema, oh sie basi kama tutabakia muunyakuo basi mimi ndakiaka itika tu nikatekate nijiokoe kwa damu yangu. Mpendwa, acha nikwambie, hii neno yenyewe wanasema kwa kuokolewa kwa damu ni wana wa Israeli mpendwa. Neema yetu yenye sie tuko nayo sema mataifa ni hii tuko nayo sai. Bako natuambia tutubu zambi zetu, bako natuambia tuache zambi, bako wanatuambia tutengeneze maisha yetu. Njoo neema tuko nayo. Wakati Yesu Kristo alikufa pale kumsalaba, tukapata neema. Wana wa Israeli, wale wachaguliwa wa Israeli, watoto wa Israeli ndio walikuwa ndio watoto ya Mungu. Bali watu ya Israeli ni kizazi cha Mungu. Lakini wakati Yesu Kristo alikuja kuwafufia, bakamkatala, neema ikakuya kwetu sema mataifa, tukapokea ile neema. Hii neema tukichezesha, wewe ndugu yangu mpendwa mwenyewe utachezesha hii neema saa hii. Ukichezesha hii neema hakuna nafasi nyingine utaipata. Usijidanganya seme oh mie ndaitikaka tu nikatekate juu niende mbinguni niokolewe kwa damu yangu. Hakuna mtaifa mwenye ataokolewa kwa damu yake. Wa mataifa wote neema yetu ni saa hii. Tutubu, tuishi maisha ya kutengeneza, tuishi maisha matakatifu, maisha ya kumcha Mungu. Wakati tuko tunamuogopa Mungu, wakati tuko tunamheshimu Mungu, njoo neema tuko nao wapendwa. Hapa sasa hivi kanisa litanyakuliwa, mtu wa Mungu. Kanisa litanyakuliwa. Na kanisa wakati litanyakuliwa, ule mtu mwenye hakuishi maisha matakatifu, ule mtu mwenye hakupenda kutii neno la Mungu, ule mtu mwenye hakupenda kutembea mapenzi ya Mungu atabakia. Na ukishabakia mtu wa Mungu, hakuna nafasi utapata tena wokovu. Hautaokolewa tena. Hautaenda tena kwa mtumishi aseme unaenda tubu. Hautaenda tena aseme utaanza lalamika, yo Yesu nisamee, Yesu nisamee. Masikio ya Mungu itakuwa imeshatoka kudunia. Yesu Kristo akishanyakua kanisa, Roho Mtakatifu anatoka kudunia. Hakuna tena msamaha, hakuna tena kwa kutubu, hakuna tena kuokoka, mpendwa. Wewe mwenye kama wewe mwenye uko na ile mawazo ya kusema mie kama mimi narate unyakuo ndakajikaza tu basi banitese tu ndafunga roho nikatekate niojiokoe kwa damu yangu. Tosha ile mawazo mwakili yako mpendwa. Tosha ile mawazo mwakili yako ndugu yangu. Neema iko saa hii. Neema iko saa hii. Bwana Yesu anatuambia kila mahali watu watubu, wakubwa kwa wadogo watubu. Wakati unatubu, wakati unaishi maisha ya kujilinda, maisha ya kutengeneza, njoo neema uko nayo saa hii. Kitabu cha Ibrania kinatuambia aseme tafuteni amani na watu wote na utakatifu. Pasipokuwa na hiyo utakatifu hakuna yule atakayemuona Mungu. Tunapaswa ishi kwa utakatifu watoto wa Mungu. Baenda mu makanisa nye batu be mliokolewa muishi maisha ya utakatifu.
Watu mingi baliokoka ndio, bakaenda makanisa, bakaokoka, bakabatiziwa na bakaitwa Wakristo. Unaweza itwa Mkristo lakini haujaitwa mtakatifu. Mtakatifu ni kitu kingine cha kujikana. Utakatifu ni kitu kingine cha kujikana mpendwa. Vile vitu vyenye wengine wako wanaona ni vya mzuri, vile vitu vyenye wengine wako wanaona ni starehe, wewe unavikatala juu kusudi upate ule utakatifu. Vile vyenye unajua sema hivi ndio vyenye watu ya dunia bako nafurahia, watu ya dunia bako wanashabikia, watu ya dunia bako wanashabikia hivi vitu, wewe unavikatala kwa ajili ya Kristo Yesu. Maandiko yanatuambia ukiwa rafiki ya dunia utakuwa adui ya Mungu mpendwa. Haleluya. Adendwa.
Mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii.
Hapa kwa kitabu cha Waefeso 2 kusoma 20 natuambia aseme tulijengwa kumsingi, tulijengwa kumisingi ya mitume na manabii. Ndugu mpendwa, angalia wa mitume kazi yenyewe walikuwa wanafanya ile wakati ya wa mitume. Hakukukwaka hivi vyote, hakukukwaka mahubiri za mabaraka, hakukukwaka mahubiri oh mtabarikiwa, mtatusukule nyota, sijua tufanye vinini. Wa mitume hawakuwa nafundisha ile mafundisho. Wa mitume walikuwa wanafundisha tu kutengeneza maisha, tuishi maisha matakatifu, kujiepusha na dunia, kuishi maisha kumpendeza Mungu. Aseme tulijengwa kumsingi wa mitume na manabii, watu ya Mungu. Mafundisho ya mitume lienda wapi? Batumishi ya Mungu nyewe wenye mko nafundisha watu makanisa, mtaulizwa msipofundisha kweli, msipofundisha watoto ya Mungu kweli, watu biko wanakufa wanaenda kuzimu kwa sababu hawajue kweli, hawako napata kweli ndani ya makanisa, hamuko nawaambia kweli ndani ya makanisa. Munaacha watu huko wanakuya tu jinsi walivyo. Mtu anakuya anabatiziwa na mapantalo zake, anabatiziwa na makeup zake, na anabakia vile mkanisa miaka na miaka, hamumwambia kama vile vitu vitampeleka kuzimu. Aseme tulijengwa kumsingi ya mitume na manabii. Ile msingi ya mitume na manabii ndio tuna na nyie watumishi ya Mungu mnapaswa kamata, mufundishe watu ya Mungu kweli, wajue kweli. Bajue aseme hiki kitu ndio kinaweza tupeleka kuzimu. Hiki kitu ndio kinaweza acha tunaenda kuzimu. Watu ya Mungu, mufundishe watu kweli ya Mungu, watoto ya Mungu. Mufundishe watu kweli. Haleluya. Mufundishe watu kweli. Tulijengwa kumsingi ya mitume na manabii. Na nyie watu wenyewe mnakuwa kwa Mungu nasema, oh mtaokolewa kwa damu yenu, mtaokolewa kwa damu yenu. Haiko yenu wapendwa, haiko yenu. Ni bana wa Israeli ndio walisemwa wataokolewa kwa damu yao. Haleluya. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Tusome hapa kwa kitabu cha Ufunuo, Ufunuo 7 kusoma ini.
Ndipo nikasikia idadi ya wale waliotiwa muhuri, yaani 144,000.
Unasikia? Aseme akasikia watu, idadi ya wale watu ambao waliotiwa muhuri. Watu 1400. Watu 1400 wa Israeli wenye waliotiwa mihuri. Wale watu wenye waliotiwa muhuri njo walikuwa watoto ya Mungu. Bale njo wenye bataokolewa, batajiokoa kwa damu yao. Bali bakikubali kukatiwa, bakikubali banabakata, bale njo wenye bataokolewa, batajiokoa kwa damu yao wapendwa. Hapana sie ba mataifa. Hapana sie ba mataifa, muache kufanya muzao wapendwa. Muache kufanya blage watu ya Mungu. Muache kufanya blage. Msikamate hii neema msiichezeshe kisha seme mtaokolewa kwa damu yenu. Hakuna mtaifa mwenye ataokolewa kwa damu yake. Mtaifa tulipewa neema ya kazi ya ile damu ya Yesu Kristo pale kumsalaba. Njoo neema tulipewa sema mataifa. Ukikatala hii neema, ukichezesha hii neema, hakuna nafasi kwa utaipata tena. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya. Mungu awabariki watu wa Mungu. Mungu awabariki. Mushike neno la Mungu. Mujitakase, tutubu dhambi zetu. Tutubu dhambi zetu, tuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Tuishi maisha kuogopa Mungu. Yesu Kristo anarudi. Hatujue siku wala saa, lakini dalili zote zimeonekana. Dalili zote zimeonekana watu ya Mungu, dalili zote zimeonekana. Yesu anarudi, Yesu anarudi. Ndugu yangu mpendwa, yule mtu mwenye atakayebaki, huyu mtu mwenye atabaki munyakuo, utakia juta na hakuna tena nafasi ya kutubu. Utakia juta na hauna tena nafasi tena, ndugu yangu, utakuwa ulishapoteza neema. Utakuwa ushapoteza neema. Mungu awabariki watoto ya Mungu. Ili neno mlifanyie kazi wapendwa.
Tuishi maisha kupendeza Mungu, tuishi maisha kutubu, tuishi maisha kujitakasa, maisha kujitayarisha. Bwana harusi anakuja wapendwa. Tusifananishwe na wale watu wa kwa Noa ambao walikuwa naambiwa waingie msafina wanakatala, walikuwa naambiwa waingie msafina wanakatala, lakini wakati mvua ilianza nyesha, balianza jutia maisha yao, balianza lia na kuomboleza, balikuwa wanakula na kunywa, hawakujua kama mvua itanyesha, lakini waliona mwisho mvua ikanyesha, bila vyenye Nuhu alikuwa anawaambia vikatimilika, bakaanza juta, bakaanza lia. Ndugu mpendwa, majuto ni mjukuu. Mtu anaanza kajuto nasema ningelijuaka, ningelijuaka, lakini ilishakuwa nyuma. Ilishakuwa nyuma mpendwa, hawezi weza tena kuvirudisha. Na kaze ndugu yangu, we mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu, ingia muneno la Mungu, ingia muneno la Mungu, tafuta kweli. Acha kukimbia kimbia kwa vitu vya dunia, acha kukimbia kimbia kwa nasa za dunia, acha kufatana na vitu vya dunia ndugu yangu, havitakusaidia kitu. Vitu vya dunia havitakusaidia kitu mpendwa. Haleluya. Vitu vya dunia havitakusaidia kitu. Tutaviacha ndugu yangu, tutaviacha. Baada ya unyakuo bandugu, watu watateswa hapa kudunia. Watu watapitia ziki kubwa. Baada ya unyakuo watu watapitia ziki kubwa. Na watu watalia, wataomboleza, watasema ningelijua, ningelijua na mie nijitayarishe niende mu unyakuo. Ziki kubwa itapita kwa wanadamu hapa. Watu watalia, watu wataregrete. Haleluya, watu watajuta. Bwana Yesu awabariki watu wa Mungu. Hii ndio neno nilitaka leo tujifunze tena pamoja. Mungu awabariki katika jina la Yesu. Amen.